Kwenye somo la leo tunaenda kuangalia namna ambavyo unaweza ukatengeneza group kwenye Telegram, namna ambavyo unaweza ukatengeneza channel ya Telegram na namna ambavyo unaweza ukafunga documents au kumbukumbu zako zisiweze kuibiwa au kukopiwa na mtu yeyote, kiasi kwamba haki zako zote za kiuandishi, kama ni mwandishi, haki zako za kisanii kwa kazi yoyote ile utakayokuwa umeifanya zitaweza kuhifadhika bila kuibiwa na mtu yeyote. Hasa tuone ni kwa namna gani utaweza kufanya hili. Hapa nipo kwenye simu yangu, na kwenye simu hapa kuna hii app ya Telegram ambayo kama hauna kwenye simu yako unaweza ukaipakua, na ni rahisi sana kupakua hii. Utaingia tu Play Store, utaandika Telegram na utaweza kuipakua moja kwa moja bila shida yote. Sasa hapa nachukulia kwamba tayari umeipakua hiyo app na kuiweka kwenye simu yako, na sasa umeifungua. Hapo ukishaifungua, kwa chini kuna hiki kialama kama cha kujumlisha, na kibonyeza hicho. Hasa ninapokibonyeza hicho hapa inaonyesha kwamba kuna new group, new secret chat na new channel. Mimi leo nitakuwa nashughulika na vitu viwili hapa, new group na new channel. Kama unataka kutengeneza group jipya au channel mpya. Na mwisho wa siku tutaona namna ambavyo unaweza ukafunga kimojawapo ili kuweza kuzuia document au kitu chako, hata kama ni sauti, isiweze kuibiwa na mtu yeyote. Sasa tuende kutengeneza group mpya. Nabonyeza hapo kwenye new group, nitaweka namba, nina namba yangu hapa ambayo ndo nataka nitengeneze hii. Kwa hiyo yadi hiyo namba, nabonyeza hiyo hapo. Kwa hapa nitaweka jina la group ambapo labda niseme Songa Mbele, Songa Mbele 2023. Alafu nitabonyeza hiki kimshale cha OK au cha nani cha vema. Done, nimemaliza group. Kwa hiyo hamna mbwembwe nyingi. Setting nyingine za kawaida tu kama kuweka picha, kama kubadilisha mambo mengine ambayo unaweza ukafanya. Kwa hiyo kwa upande wa group tumemalizana nalo. Kwa upande wa channel utabonyeza hiki kimshale kama kawaida, lakini zamu hii utakuja kwenye channel na utaandika jina la channel 2023, alafu utabonyeza OK. Tayari channel yako itakuwa imetengenezeka. Kama ni channel sasa, channel inaweza kuwa ni public au private channel. Public maana yake mtu yeyote anaweza kujiunga na ile channel. Kama ni private maana yake public mtu yeyote anaweza akaisearch akaiona na akajoin, lakini private sio kila mtu yeyote anaweza akaisearch akaiona, mpaka wewe umempa link aweze kujiunga. Sasa kwa sababu sisi tunataka tufunge channel, tufunge document zetu zisiweze kuchukuliwa na mtu yeyote. Kwa hiyo sisi tunahitaji private channel. Na bonyeza hapo, nafunga, natafuta mtu wa kumuadd, labda ngoja ni add namba kama nilivyokuwa nimeadd kule. Tayari channel yangu imetengenezeka kwa tayari. Kwa hiyo sasa nini kifuatacho sasa? Kifuatacho hapa ni kwamba baada ya kuwa nimetengeneza hizi channel, ambazo hii channel kama unavyoweza kuiona hapo, nitaingia sasa kwenye setting zaidi ili kuweza kuzuia document. Mpaka sasa hivi unaweza ukaona, kwa mfano, moja ya kitu ambacho naweza nikafanya hapa, labda ngoja nitume ujumbe hi. Umeona? Huu ujumbe naweza nika screenshot na inakubali ku screenshot. Ngoja nikuonyeshe hapa.
Okay. Yeah, hii hapo screenshot imekuwa tayari. Lakini kitu kingine ni kwamba nilivyoandika hiyo hi umeiona, unaona? Au nikiandika kitu kingine hapa unaweza ukakiona. Lakini the moment nitakavyokuwa nimefunga hii channel, the moment nitakavyokuwa nimefunga, hapo nimeandika Songa Mbele na utakuwa unaiona, unaona? Kwa hiyo the moment nitakavyokuwa nimefunga hii channel, hakuna namna yote ile utaweza kuona kitu chochote kutoka kwenye hii channel. Umeona? Hakuna namna yote ile utaweza kuona document au kitu chochote kwa kurekodi. Yaani kurekodi kwenyewe kutakuwa kumezuiliwa tayari. By the way, kama hujawahi kutembelea blog yangu, hakikisha unaitembelea kupitia hiyo hapo www.songambele.co.tz. Kule kuna mafunzo mengi ambayo huwa naweka kila siku na utaweza kunufaika nayo kwa sana. Lakini pia kama hujawahi kupata kitabu changu cha bure, unaweza ukakipata kupitia hiyo hiyo blog, ambapo unaweza ukakipata kupitia www.songambele/zawadi. Unaweza ukakipata na ukaweza kukisoma. Unaweza ukabonyeza link hiyo hapo ukaandika kwenye nani yako ukabonyeza, lakini pia link nitakuwekea kwenye description. Sasa baada ya kuwa nimefanya hayo, acha tuendelee mbele tuone sasa tunavyoifunga. Hivi vitu vyote nilivyokuwekea hapa hutaviona tena. Ngoja tuende uone. Sasa hapo nimebonyeza hapo juu, nimekuja sasa hapa nataka ni edit hii channel yangu, na nimebonyeza hapa, unaona kuna sehemu imeandika private channel, nabonyeza hapo, na hapa sasa ndo kuna sehemu ameweka manage links. Sasa mimi hapa nikishuka chini kabisa kuna sehemu ameweka restrict content. Si bado unaona? Si bado unaona vizuri content na kila kitu kutoka kwenye hii channel. Hapa unaona haya. Naweka hiyo nani na restrict content na ninabonyeza okay. Okay. Hapa nina hakika huoni tena. Manake zile document na kila kitu ambacho nilikuwa nikifanya mwanzoni hukioni tena, kwa sababu channel nisha restrict, hairuhusu mtu yeyote kucopy, kupaste, kuforward, kuscreenshot. Kwa hiyo hata hapa nikijaribu kuscreenshot huwezi ukaona kitu chochote. Lakini pia hapa kuna kitu naandika ambacho nina uhakika pia hukioni, umeona? Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa hivyo pale ambapo unakuwa ume restrict content, manake hauwezi mtu hawezi akarekodi video, hawezi aka screenshot, hawezi aka forward, hawezi akafanya kitu chochote. Lakini ningependa kutoa angalizo kuhusiana na hili. Hiki kitu huwezi kukifanya kwa document ambazo, kwa mfano ukiweka PDF mtu akifungua itafunguka katika upande mwingine. Kwa hiyo usiweke PDF kwenye hii channel, usiweke PDF hapo. Nimebadilisha, nadhani unaweza ukaona. Kwa hiyo usiweke PDF moja, pili usiweke ya sana sana PDF, ila hizi nyingine kama ni audio, mimi hapo unaweza ukaona nina audiobooks zangu nimeweza.